Kanjibai Master of Singeli. Mambo vipi ndugu yangu? Habari za siku nyingi sana.
Fresh kabisa.
Eh bana, kuona leo kiwanja hiki mida hii ya saa 8 hivi.
Safi sana. Yeah.
Nini kimekuleta?
Bwana, kilichonileta hapa mimi nimekuja kufanya show ya kumsupport ndugu yangu Mumba Voice kwenye birthday yake ya leo. Kwa hiyo mimi kama msanii mwalikwa nimekuja kufanya show hapa kwenye birthday yake.
Kanjibai, una kitambo kirefu watu hawaja kupata hewani. Tatizo nini?
Hakuna tatizo. Unajua kuna muda unakutana na changamoto unajua kwenye maisha. Kwa hiyo kuna muda nilikutana na vitu vingi sana, mitihani mingi ilinifanya kama miezi kadhaa nikasimama kama muziki hivi. Baada ya kusimama, kama familia imekaa vizuri sasa hivi tunarudi, na kama mwezi ujao nahisi naachia kazi zingine mpya.
Ulikuwa pale kwa bosi Mtamba na Mungu Buza Changuru pale, nikasikia kwamba uko kwa Mkubwa Fella. Sasa hivi uko wapi?
Mimi sasa hivi nipo kwa mkubwa, ila kwa mzee wangu Mtamba na Mungu ni mzee wangu anonilea. Siwezi nikamwacha, muda wote nipo naye. Kwa hiyo huko kwa mkubwa nipo, ila mzee wangu Mtamba na Mungu nipo kama kwa mzee wangu, mzazi wangu, mlezi wangu wa kila kitu, yani kwa maisha yangu.
Umesema kwamba hivi karibuni utaibuka tena na kitu kipya. Kitu gani hicho?
Mimi natarajia kuachia EP yangu ya nyimbo 7. Nitaachia nyimbo zangu 7 kwa mfululizo. Kwenye platform zote za Tanzania zitakuwepo hizo nyimbo. Nadhani Watanzania tu wakae tayari kwa mimi.
Baadhi ya nyimbo hizo,
Kuna nyimbo inaitwa Jike Shupa, nyingine nimshirikisha Mudi msanii inaitwa Mama, na nyingine nyingi sana. Kuna wasanii wengi nimewashirikisha kwenye EP yangu.
hii Jike Chupa ina miaka zaidi ya 5 ujue.
Hiyo nilifanya remix na kuna moja nilifanya moja, ila sasa hivi Jike Shupa nimefanya na Kidene Fighter mpya kabisa.
Una matarajio utaizindua au inakuwaje?
Hiyo nitaifanya, nitaizindua rasmi na najua nitakuja kuifanya hapa Babuza Classic, maana tushapanga mipango kabisa. Tutafanya sherehe hapa kabisa ya kuachia EP yangu.
Lakini hivi sasa upo pale Mkubwa na Wanawe, na maisha unayonaje ukilinganisha na kule ulikotoka kwa Mtamba na Mungu?
Maisha niseme maisha ni yale yale.
Mbona umetoka sasa kama ni yale yale?
Hamna, mimi sijatoka. Nadhani hata kama siku natoka pale na mzee naenda kutafuta changamoto nyingine. Pale Nyegera White mimi ni nyumbani kwangu, ni kwa wazazi wangu, ni walezi wangu. Kwa hiyo hata kama nikitoka pale lazima nitarudi. Huko nipo nafanya shughuli zingine kutokana nataka nipige hatua fulani kwenda fulani. Unajua mtoto anapoanza kuzaliwa, anaenda hatua kila hatua. Ataanza kutambaa, anatembea, baadaye atasimama kidete kabisa zaidi.
Tangu ukiwa mdogo unasoma Kanjibai, ulitarajia kwamba ungekuwa msanii mkubwa hivi?
Mimi kwa kweli kwa mara ya kwanza sikutarajia kama nitakuwa msanii mkubwa. Zamani mimi ndoto yangu ilikuwa soka kwa kweli. Nilikuwa napenda sana mpira. Ndoto yangu kubwa ilikuwa kwenye mpira. Ila kipindi nacheza mpira ndani yake nikawa napenda sana kuimba. Ndio baadhi ya watu wakanishauri, Kanjibai, kwa nini usio unaimba? Nikawa nafanya mpira huku kunaimba, nafanya mpira. Lakini mwisho wa siku nikastop kwenye mpira, nikaja kwenye music.
Mbio zako za kisoka zilishia wapi?
Kwa kweli mbio za kisoka ilikwisha baada ya kuumia goti tu.
Hiyo ukiwa wapi?
Hii nikiwa Buza.
Shule ya msingi au sekondari?
Sekondari. Nilikuwa sekondari ndo nimeumia, nilikuwa form 4. Wakaniumiza goti, ndo hapo nimejitahidi kila hali. Kwa kweli goti halikupona mpaka leo na tatizo, nikipiga shuti tu mguu unastuka. Ndo ndoto yangu ilipoishia hapo ya mpira.
Ushatunga na kuimba nyimbo nyingi sana. Nyimbo gani ambayo unaona hii ndio imekusogeza karibu zaidi na mashabiki?
Yeah. Mimi nyimbo ilionisogeza ni nyimbo yangu ya Mganga.
Ya.
Mganga ndo nyimbo yangu ilionipeleka zaidi mjini.
Kabla ya hapo ulishatunga nyimbo ngapi na kuachia?
Nilishatoa Mama Solomoni, nilishatoa Mapenzi Yatanitoa Roho, Kivuruge, nyingi nyingi sana nilitoa huko nyuma, ila Mganga ndo kaja kunitambulisha.
Hivi Mama Solomoni yupo kweli au ni feeling?
Mama Solomoni yupo,
Ana sura mbaya na bonge la tako.
sura yake ni kwa kweli haivutii sana, lakini nyuma kajaliwa.
Sasa aliposikia kwamba umemtungia kibao kile na kinatoka, alijisikiaje?
Yeye alijisikia fresh kwa sababu hata kwenye video yeye alishiriki. Kwenye video yake Mama Solomoni alishiriki na
Kwa hiyo ile video tuna mwanamke tunamwona pale ni Mama Solomoni.
hiyo ndio Mama Solomoni mwenyewe.
Na amefurahia mwenyewe.
Amefurahia na kujaliwa na akajijua kwamba yeye nyuma mbele kuna space sio mzuri sana, ila huko nyuma ndo kajaliwa.
Kanjibai, vipi shobo za mademu hivi sasa katika hali yako hiyo ya ustaa? Vipi shobo zao?
Shobo kwa wasanii ni kawaida ndugu yangu. Ila wewe ujue tu kumaintain kuishi nao vipi.
Una mke?
Mke ninaye mie na mtoto mmoja.
Na saizi wewe mida hii ya usiku kama huu uko huku, yeye hakuletea ambushi au anakubaliana na hali?
Anakubaliana kwa sababu tangu nakutana naye mimi anajua mimi ni msanii nafanya muziki miaka yote. Kwa hiyo hana wivu huo.
Ana wivu, ana wivu. Kwa nini ana wivu sasa? Maana kama ana wivu hakupendi huyo.
Hamna, sio mtu asiyekuwa na wivu kila ndio anakupendi. Ananipenda mume wake kutokana kashajua hali yangu ya maisha yangu. Nafanya sanaa, nafanya muziki. Kwa hiyo tangu ananikuta mimi ananichukua, kanikuta nikiwa kwenye muziki. Kwa hiyo niongelee kwa ujumla kwa mke wangu tu, mimi ananisupport kwenye swala la muziki.
Msanii gani wa miondoko yako ya singeli ambaye unatamani sana kufanya naye collab?
Kwa sasa
Naam.
Meja Kunta
Hujawahi kufanya naye wewe?
sijawahi kufanya bado.
Na ushawahi kumdokeza labda hivi?
Sijabahatika kuwa na mawasiliano naye, sijapata mawasiliano bado.
Kwa nini?
Najitahidi. Kuna mtu fulani anaitwa Deo, siku moja aliniambia bwana nitakupatia namba yake sababu kuna mshikaji wangu mimi wa karibu, lakini kila siku tunapomcheki cheki mshikaji naona simu zangu hapokei, nikaona magomashi. Ila na imani nitakutana naye kwa sababu kuna watu ambao wanafahamiana naye kina Mudi K. Aliniambia mimi pia atanipatia namba yake.
Aina gani ya wasanii wa muziki ambao wewe huwafurahii?
Mimi ndio msanii mwenye matusi ndio simfurahii mimi.
Wasanii wa siku hizi wote si wana matusi bwana.
Kuna vile matusi fulani ya kuficha ficha. Lakini kuna wasanii ambao kuficha hawawezi. Hata wazee wa zamani kwa wanatukana. Lakini kwa jinsi anavyoimba mpaka uje kujua mtoto mdogo kama anatukana ni vigumu. Ila watu wazima kama mimi na kama wewe wanafahamu pale mzee kaimba nini. Sio kama zamani kwa watukane, wanatukana ila wanaficha sana.
Wewe unasikiliza muziki ya zamani?
Nasikiliza sana.
Kama ya mwanamuziki gani?
Nyimbo nasikiliza sana ya Remmy Ongala.
Nyimbo yake ipi ile Miongala wewe unaipenda zaidi?
Ukiwa mtenda mabaya kila mtu atakuogopa, ukiwa na roho mbaya niyo.
Mashabiki zako sasa unawaambia nini kuelekea katika uzinduzi wako wa EP mpya?
Mimi niseme kwamba waje kusikiza ngoma kali, watarajie nyimbo nzuri, watarajie mashairi mazuri, watarajie midundo mizuri na show kali siku ya EP yangu.